Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, ni saa ya pili ambayo imejazwa na habari pamoja na mjadala, na ninakaribisha katika habari za kitaifa. Mimi ni Elikunda Materu, na kwanza tuanze na taarifa hii. Asilimia 25 ya nafasi ya kujiunga na elimu ya vyuo vya vikuu nchini Tanzania zimebaki wazi baada ya kukosa wanafunzi wa kujiunga na vyuo hivyo katika mwaka wa masomo 2015 na 2016. Hayo yamebainika katika ripoti iliyozinduliwa leo na taasisi ya elimu iliyoangazia mafanikio na changamoto za elimu katika serikali ya awamu ya 4 na kubaini kuongezeka kwa idadi ya vyuo vya elimu ya juu huku elimu ya sekondari ikishindwa kutoa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo hivyo. Steven Mumbi anayo taarifa zaidi.
Dar es Salaam amesema kumekuwa na ongezeko la vyuo vya elimu ya juu nchini kutoka vyuo 26 wakati serikali ya awamu ya 4 ikiingia madarakani hadi kufikia vyuo 52, pamoja na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo hivyo kutoka wanafunzi 96,000 hadi kufikia wanafunzi 500,000 kwa mwaka, licha ya kuporomoka kwa ubora wa elimu nchini.
As we speak now, vyuo vikuu vya Tanzania vina shida ya wanafunzi. Mwaka huu 25% ya nafasi vyuo vikuu zimebaki wazi kwa sababu hakuna wanafunzi waliopata sifa za kujiunga na vyuo vikuu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chenyewe ambacho ni kimbilio ya wengi, hatujafanikiwa kujaza wanafunzi. Kuna program kadhaa wanafunzi watatu, wanne, watano, zingine zinafungwa. Vyuo vikuu vya binafsi baadhi yao vina hatari ya kufungwa.
Mwalimu ukihitimu, ukigraduate, upitie kwenye mfumo fulani ambao watasema yes, wewe unaweza ukafundisha.
Serikali ya awamu ya tano inatakiwa kwanza itengeneze mfumo wa maslahi ya watumishi wote wa serikali ambayo yako katika kiwango sawa. Na hii hapa itasaidia kwamba yule aliyekuwa analipwa shilingi milioni 7 akija kulipwa shilingi milioni 3, ile iliyokuwa inazidi pale itaweza kuboresha maisha ya mwalimu kule ambako alikuwa anaona kwamba hawezi kwenda, ambapo alikuwa analipwa shilingi 400,000 na bado maisha ni ya shida.
Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Elimu John Kalage anasema kiwango cha udahili kwa wanafunzi wa elimu ya juu kimeongezeka huku kiwango cha ubora wa elimu kikiporomoka kwa kasi.
Awamu hii ya 4 ndio awamu ambayo tumeshuhudia kuporomoka kwa kiwango kikubwa sana kwa ubora wa elimu Tanzania.
Walimu wa shule za sekondari nchini Tanzania wanasema kukosekana kwa wanafunzi kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kunachangiwa na uwezo mdogo wa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari licha ya kufaulu kujiunga na elimu hiyo.
Tunapokea wanafunzi form 1 hajui kusoma. Unaona? Kwa hiyo kuja kumtrain mpaka afikie kusoma, amalize kidato cha 4, cha 6 aweze kuingia chuo inakuwa ni ngumu kidogo.
Tutakapokuwa na falsafa ya elimu inayoeleweka, yakawepo mikakati muhimu ambayo itakuwa imewekwa, nadhani hili tatizo la mwanafunzi kumaliza la saba na kutoweza kusoma na kuandika litakuwa limeisha.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Steven Mumbi, East Africa TV.
Serikali ya Tanzania imewataka vijana waliomaliza elimu ya juu katika vyuo mbalimbali nchini kujitolea kufanya kazi katika taasisi za serikali ili kupata uzoefu utakaowasaidia kufanya kazi kwa ufanisi mara wanapotaka kuajiriwa. Steven Mumbi anayo taarifa zaidi.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa kujitolea duniani, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Elisante Ole Gabriel amesema serikali inaandaa mpango utakaowasaidia vijana kujitolea katika halmashauri zote nchini ili kuwawezesha kuwa na uzoefu wa kazi mara baada ya kuajiriwa.
Vijana wetu pia tumewashauri kwamba wengi wao wanamaliza vyuo wanakaa mwaka bila kazi, miaka miwili mpaka miaka mitatu. Kwa nini wasubiri miaka hiyo yote? Kama wewe ni mwalimu, kuna shule iko karibu na nyumbani hapo, haina walimu wa kutosha, hata kama wapo wa kutosha, kwa nini usiende tu kafundisha pale? Kama wewe ni mhandisi, kama wewe ni mtaalamu wa kitu fulani, kama wewe ni daktari, wenzetu nasikia wanasema Doctors Without Borders kwa mfano, wanajitolea tu wale.
Kwa upande wao, vijana mbalimbali wanaojitolea katika mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali wanasema kujitolea kumewawezesha kufahamu utendaji kazi kwa vitendo na kuwawezesha kumudu kufanya kazi na hatimaye kuajiriwa katika mashirika mbalimbali.
Lakini tunataka tutambue kwamba tunazichukua vipi zile changamoto kwa mafanikio. Tusisubiri kutatuliwa zile changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Anaweza kuwa mtaalamu, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mhandisi. Bado wana nafasi ya kujitolea ili kupeleka ule utaalamu wao kwa watu wengine ambao hawana.
Kujitolea inatoka ndani. Kwa vijana tuwe na ule moyo wa kujitolea kufanya mambo kwa ajili ya vijana, kufanya mambo kwa ajili ya jamii yetu. Tusisubiri kwamba serikali ndio itufanyie, sisi kama vijana tufanye.
Hiyo basi imeweza kuniwezesha mimi kujiajiri na kuwa na organization yangu au mradi wangu wenyewe ambao ninawasaidia vijana wengi sana hapa Tanzania.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Steven Mumbi, East Africa TV.
Mtazamaji, habari hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa ni kualiki katika habari za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania inategemea kulipwa shilingi bilioni 12.6 kutoka kampuni ya ICD ya Azam baada ya kuisababishia serikali hasara ya makontena 349 ambayo yaliondolewa kinyume cha taratibu kutoka bandari kavu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Oliver Nyiriga inasomwa na Samson Charles.
Jijini Dar es Salaam na kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Dr. Filipo Mpango, wakati akitoa taarifa ya hatua zilizochukuliwa na mamlaka hiyo katika utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara wakwepa kodi nchini na kuwataka wale ambao bado hawajajisalimisha wakajisalimishe kabla ya siku 7 zilizotolewa na Rais. Dr. Mpango amesema tayari baadhi ya wakwepa kodi hao wameanza kujisalimisha kulipa kodi ambazo walikwepa kuzilipa na kuongeza kuwa watumishi 35 wa TRA kutoka ngazi mbalimbali wamesimamishwa kazi na 27 wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini kwa ajili ya mahojiano zaidi, na kuwataka watumishi wote wa TRA nchini wawasilishe taarifa sahihi ya mali wanazomiliki kwa ajili ya uhakiki.
Mtumishi yoyote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania atakayebainika kuhusika, tutamchukulia hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na kanuni za kazi kulingana na makosa atakayokutwa nayo. Lakini vile vile Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kupanga upya safu ya watumishi wake ili kudhibiti upotevu wa mapato ya kodi na kuondoa mianya yote ya uvujaji wa mapato ya serikali. Kwa upande wa ICDs, Mamlaka ya Mapato Tanzania inapitia upya taratibu za utoaji leseni ili kuondoa mianya na kuweka udhibiti katika uondoshaji wa mizigo katika bandari zote, ICDs zote na bohari zote za forodha. Sambamba na hatua hizi, Mamlaka ya Mapato Tanzania inafuatilia kwa kina ili kubaini mawakala wote wa forodha walioshiriki katika upotevu wa makontena na tutawachukulia hatua ikiwemo kuwafungia leseni pamoja na adhabu nyingine kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, naibu kamishna mkuu wa TRA nchini Lusekelo Mwaseba amesema TRA imeanza kuwafungia wafanyabiashara wakubwa nchini, hasa maduka makubwa na mahoteli, na litakuwa ni zoezi endelevu.
Tupo katika jitihada kubwa za kukusanya madeni mengine yote yanayohusiana na kodi kwa makampuni yote ambayo tunayodai. Kwa hiyo utakuta sio hilo tu, pengine utayaona na mahali pengine na pengine na pengine, tukiendelea kufuatilia madeni.
Mtazamaji, tukihitimisha habari za biashara, serikali ya Tanzania imefanikiwa kuvutia uwekezaji katika kilimo kwa zaidi ama karibio la dola za Kimarekani bilioni 1 ambazo zinawekezwa kwenye sekta mbalimbali ya kilimo. Taarifa ya Oliver Nyiriga inasomwa na Samson Charles.
Sema jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT Geoffrey Kirenga kwenye majadiliano na wadau mbalimbali wa maendeleo duniani kutoka sekta binafsi na zile za serikali. Amesema taasisi hiyo imeanza kuendeleza na kuwafundisha wakulima wadogo njia ya kilimo endelevu na faida kwa wakulima kupitia uwekezaji wa sekta binafsi, kuongeza usalama wa chakula nchini na nchi jirani, na ushiriki wa Watanzania katika uendelezaji wa biashara ya kilimo unafanyika kwa ufanisi na kwa ongezeko kubwa hasa kwa wakulima wadogo, na kuhakikisha uwekezaji huo utawagusa Watanzania milioni 2 na wanatarajia kunufaika na ajira 500,000 hasa za Watanzania maeneo ya vijijini, lengo likiwa ni kumfanya mkulima abadilike kupitia kilimo cha kibiashara na kujipatia utajiri.
2011 mpaka 2030. Ni muda mrefu kwa sababu kilimo, uwekezaji wa kilimo sio jambo la muda mfupi, ni jambo la muda mrefu. Tangu tuanze mwaka 2011 mpaka leo tumeweza kuvutia nia ya uwekezaji katika kilimo ambao inakaribia dola bilioni 1. Na katika hizo robo ya hizo sasa hivi zinawekezwa katika sekta mbalimbali za kilimo, kwa mfano kwenye chai, kwenye kilimo cha mahindi, soya, upatikanaji wa pembejeo hasa mbolea na mbegu bora, lakini vile vile kuendeleza kilimo cha viazi na mboga na matunda. Na lengo ni kumbadilisha mkulima kupitia kilimo cha kibiashara atajirike. Unalielewa hilo? Atajirike. Yaani tunachofanya hapa ni transformation. Sasa kama unavyofahamu sasa hivi dhana iliyoko ni ushiriki wa serikali na sekta binafsi katika kuendeleza mambo yote ya maendeleo. Na kwenye kilimo hii SAGCOT ni ubia kati ya serikali na sekta binafsi, na juhudi tunazozifanya hapa ni kushirikisha sekta binafsi, serikali na wadau wetu wa maendeleo kama ambavyo umewaona hapo ndani.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi, na tupate mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.